Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kimeweza bwana kuibuka kuhusiana na Ben Pol pamoja na mke wake ambaye ni Anerlisa kurudiana. Unajua bwana, hatuwezi tukasema wamerudiana kwa sababu tulikuwa hatuna uhakika kwamba wameachana, lakini kulikuwa tuna mapicha picha na wambea ndo wakawa wameingilia kati kwamba wameachana.
Walikuwa wameachana.
Kina Juma Lokole, kina CarryMastory waliweza kusema kwamba wameachana kutokana na vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya Ben Pol pamoja na Anerlisa, kutokana na hayo matendo ambayo walikuwa wanafanya au waliyafanya, vitu ambavyo walivifanya kwenye akaunti zao za Instagram, basi zikaaminisha watu kwamba huenda wakawa wameachana.
Kweli. Kweli.
Lakini leo imeweza kutokea Ben Pol kaposti video ambayo inaonyesha yupo yeye pamoja na Anerlisa. Lakini sasa swali la kujiuliza, inawezekana hii video ni ya zamani
Lakini sidhani kama inaweza ni ya zamani au inaweza kawa ni ya zamani.
eh?
Basi kama ni ya zamani na Ben Pol kaamua kuipost, basi Anerlisa ndo alimwacha Ben Pol. Maanake amemkumbuka.
Okay.
Kwa kabidi akumbushie, da, nakumbuka moment fulani, ngoja ni post mke wangu.
Lakini hayo tu ni mawazo, lakini kitu ambacho kipo ni kwamba Ben Pol pamoja na Anerlisa bado wako pamoja, unaona?
Yeah.
Ya hizo tu ni assumption kwamba video inaweza ikawa ni ya zamani na nini na nini. So CarryMastory ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye video ambayo tumetoka kukuletea hapo chini, ameweza kuandika kwamba ndoa tamu jamani, Ben Pol mpaka kaota kitambi, waliosema wameachana mtaambia nini watu? Ni ujumbe ambao kaweza kuandika CarryMastory, ambao kwa kweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. So unajua tena kwenye watu kuna kitu.
Kweli.
Kwenye watu kuna kitu. Kwa kila mmoja anatoa maoni yake.
Kila mtu anatoa maoni yake.
Tumeona why tusikusogezea mwanafamilia 2gether Online ili uweze nawe kudondosha comment yako kutokana na hivi vitu ambavyo wadau wajumbe wameweza kufunguka. Hawa tunaita ni wajumbe wa mtaa au wa jimbo la CarryMastory, au sio?
Kweli.
Ya, wa kwanza hapa anasema kwamba si walisema we ndio mbea uliyesema bana. Anasema kwamba sio walisema bali ni wewe mbea ndio uliyesema. Kina CarryMastory kina Juma Lokole ndio waliosemaga kwamba wameachana, unaona?
CarryMastory waliposti mwanzoni kabisa.
So hapa hivi naona mwingine hapa anasema kwamba anatulingishia mtaji wake bwana. Kwamba anatulingishia mtaji kwamba huyo Anerlisa ameshakuwa mtaji kwa Ben Pol.
Maana Anerlisa kwa Ben Pol. Kwa hiyo sasa hivi hata muziki haimbi Ben Pol. Sababu hata muziki asije kakaa kimya. Kuna wimbo mmoja ambao ule unaitwa, ulikuwa unaitwa, wametoa juzi kati hapo baadhi ya wasanii wa Afrika kina wale kina nani tu baba nani na yeye mwenyewe akiwepo ule unahusiana na mambo ya corona.
Ametulia, anakula shumbwela.
Na yeye unaona ndio wimbo wake wa mwisho. Sijasikia tena, afu hata mwenyewe hujatembea kivile. Kwa hiyo muziki amepumzika sijui.
Kuna wanasema kwamba sema kulala huku ukijua bili zimelipwa na hujui zimelipwaje, utaachaje kuota kitambi bwana?
Kwamba mwanamke unajua
Unalala huku hujui kwamba bili zimelipwaje, na wakati yani una uhakika bili zimelipwa lakini hujui zimelipwaje.
zimelipwaje, afu ndio mwanaume.
So kwa nini usiote kitambi?
Lakini watu waweza kuwa wanasema, lakini huenda Ben Pol na yeye ana percent fulani za anachangia, au yeye ndio unajua mwanamume lazima asimame. Alafu sisi Watanzania tupogo hivyo. Watanzania si umtegemee mwanamke kwa kila kitu, ni wachache sana. Yaani kama wapo, mimi naamini Ben Pol anapambana mwenyewe
Kwa sababu tunaona hata comment hapa inasema kwamba yani mke akishakuwa na hela always inaaminika bili zote analipa yeye. Unaweza kuta mambo ndani ni tofauti kabisa.
kabisa, sure. Kwa sababu yule mwanamke naye hadi kufungua ile, kama ana kampuni, kufungua ile kampuni ana mipango yake binafsi.
Ana mipango yake.
Yaani kuna kitu ambacho anachokifikiria. Kwa hiyo lazima nafikia hatua, yaani hata anaweza kata kama basi ana hela anaweza kumchallenge Ben Pol. Naomba basi namba shilingi 50,000 ya kitu fulani. Sasa Ben Pol akisema sina inakuwa ni aibu, hawezi. Yaani kwa hiyo lazima kama mwanaume Ben Pol mimi naamini kuna vitu ambavyo anawajibika ndani kama baba, kama baba, yaani kama mwanaume wa familia. Umeona? Sasa kama nataka namtegemea mwanamke, Watanzania hatuko hivyo. Kwa Wakenya
Ila Wakenya sasa wanaamini hivyo.
sija wakatuacha kwa sababu eti kwamba hao Tanzania si ni nini, hapana. Wewe kama mwanamke wa Kenya una hela, mimi nipo. Kwa hiyo wewe mimi tawajibika, nitafanya kazi zozote ili niweze nisimame kama mwanaume, nikulinde ule nini fresh, maisha yaendelee.
Mtapambana.
Kwa hiyo sio kwamba aanze kufikiria kwamba Ben Pol atakuwa Anerlisa ndo anamweka mjini, hapana. Ben Pol mimi naamini mpambanaji huyu. Toka mwanzo. Unajua alikuwa anafanya kazi, alikuwa ni msii, kwa hiyo alikuwa anafanya kazi benki, huyu sio anafanyia akaacha muziki kwa umeingia damuni kwa mpaka sasa hivi tunamuona. Nakwambia kuna kipindi ilifikia point akatamani stress ya muziki, akatamani arudi kazini mpaka akamfuata nani huyu marehemu Ruge akamwambia kama vipi rudi tu kazini, kwa sababu muziki na kama unakupa stress sana.
Ben Pol huyo sasa.
Ben Pol ya Anaambiwa kama vipi, rudi tu kazini uanze kufanya kazi. Pia na Maua Sama naye ashawahi kuambiwa hivyo hivyo, na kama muziki umekuchanganya sana, rudi tu kazini, unaona. Kwa hiyo wanachega kazi afu wanaanza wanafanya muziki. Lakini sisi tunaona, mimi naamini Ben Pol atakuwa yuko fresh sana.
Okay. Kunaweza kwamba Juma kazalilika mchana kweupe. Kunaweza kwamba miuno ya uzazi hiyo. Kunaweza kwamba do. Huyu hapa mwingine anasema kwamba na mimi natafuta mwanaume nimlee.
Nani huyo?
Huyu anaitwa sijui na nani
Ah, huyo hamna hayo. Ah, hamna hao.
Anasema natafuta mwanaume nimlee.
Hao wanafikaga naanza kuambiwa naomba hela kwanza. Yaani huyo kwanza huyo tunamchenga huyo. Watu watafuta sisi mama wakubwa. Mimi natafuta mama mkubwa ambaye ana pesa zake. Ananiita anite dogo njoo, mimi naenda. Mimi si mradi napata hela. Nikishakamilisha malengo yangu mimi napita kona.
Kuna mesa kwamba mmojawapo ni wewe na umbea wako ambaye mlimsuta, mlisema kwamba kama yake CarryMastory sasa naye pia ni mmoja wapo kati ya watu ambao walisema kwamba Ben Pol bwana kaachana na Anerlisa.
Ben Pol kwamba yeah. Alafu Kali anasingizia mashabiki zake ndo waliosema kwamba wako wapi mliosema wameachana.
Kwa hiyo
Kumbe naye ndo aliletea habari mashabiki zake wakajua.
Kuna mesa kwamba kwa kweli ndoa tamu bwana kama asari. Kuna mesa kwamba Shemela amka tuone mkia wako maana bla bla tu. Maana ni balaa.
Okay.
Anasema kwamba Shemela amka tuone mkia wa Anerlisa.
Okay.
Anerlisa unajua huko nyuma kavutika.
Hatari sana na nyama amefuga na mafungu ya hatari. Yaani kule haya list iko vizuri sana kiukweli. Umbo lake limekatika fresh. Yaani mtu afikiri sio Mkenya kwa sababu wa Kenya huwa wako hivyo. Au kuchanganya labda ni Mrwanda, ni kidogo mchanganye Rwanda na Kenya. Maana kamekatika hatari kale kamdada kale ni hatari kashemeji ketu.
Kuna mwenye anasema kwamba kuishi na mtu kazi yako ni moja tu ya kitandani, kwa nini usiote kitambi? Maybe utakuwa na matatizo toka tumboni mwa mama yako.
Wanamwandama Ben Pol. Ben Pol ndio afanye tukio kubwa, hata mnunulie mke wake gari. Kwamba hii hapa gari nimemnunua mke wangu, au afanye kitu kingine kikubwa zaidi aonekane ni cha kwake, au ajenge nyumba hata Dodoma kule, amhamishe mke wake kutoka Kenya wahamie Dodoma waanze kuishi jumla. Sababu sasa wanamchukulia kama Ben Pol ndo analelewa, Ben Pol si hapana. Mimi naamini huyu ni mwanaume wa Kitanzania, wanaume wa Kitanzania tuko hivyo.
Kuna mwenye anasema kwamba hivi huyu jamaa ndo kashaacha mziki na yeye
Katulia, hajatangaza ila huenda kapumzika, ila akija akivurugwa kabisa anaweza akaja akasema akaongea kuongea kama Vanessa Mdee alivyoongea kwamba mimi bana nimepumzika kwanza mambo ya muziki.
kapumzika. Yeah.
Umeona?
Kuna wengine wanasema kwamba CarryMastory, wewe si ndo ulisema watu wameshaachana, aibu juu yako. Kuna wanasema kwamba nalipata kwamba alipata bikra ya Bitoke lakini hakutoka kitambi. Leo kwa Anerlisa kitambi cho.
Kwa nafurahi kitambi sasa hivi.
Leti alipata bikra ya Bitoke. Bitoke alikuwa anasema na bikra yangu nampa Ben Pol.
Mimi biki na mimi niko ebilela ebitoki. Bado hatari sana.
Bitoke anasema kwamba bikra yake alimpa Ben Pol bwana. Kuna wanasema kwamba wa kwanza ni wewe. Meno ya nje si ndio ulituletea umbea wako feki. Kuna wanasema kwamba hii sijaelewa imekaaje sasa hapo, Ben Pol kaoa au kaolewa Kenya? Wajumbe wenzangu, hebu nisaidieni bwana. Lakini Ben Pol yuko Kenya. Unajua nani huyu Anerlisa anakujaga huko Bongo eh?
Ya, yupo na mpaka Spinnet atakuwa bado yupo Bongo kwa sababu aliweza kupost pale ile anasema ile video inaonyesha kama ipo Kariakoo si nini nini no nini hakuna corona tena, mtaa umejaa. Yupo Tanzania hapa.
Kunaweza kwamba huyu ndo Marioo jamani wa kimataifa ambaye katuwakilisha huko Kenya.
Ba.
Kunaweza kwamba si wewe CarryMastory uliyekuja na umbea huu, mimi usiombe niwe mlinzi mbinguni, nitakutwanga sana. Kunaweza kwamba walikuwa wanaumwa ndio maana akaamua kupumzishana kwa muda. Kunaweza kwamba ndoa oye jamani, nimependa sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Weka comment yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.